Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anawaambia masahaba, istahyu min Allahi haqqal haya, muoneni haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haya ya kisawasawa, haya ya kikweli. Masahaba wakamjibu Mtume alayhi salatu wasalam, kwa sababu walifahamu haya, fahamu ile iliyoko katika fahamu zao. Wakamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, inna nastahi min Allah walhamdulillah, sisi tumstahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Mtume akawaambia, laisa dhak, kumstahi Mwenyezi Mungu sivyo hivyo mlivyofahamu nyinyi, lakinna alistihyaa min Allah haqqa alhaya, kumstahi Mwenyezi Mungu haya ya kisawasawa, haya ya kikweli, an tahfadha al-ra'sa wama wa'a wal batna wama hawa. Kumstahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kikweli kweli ni kustiri na kuhifadhi kichwa chako, wama waa, na yale yaliyokusanywa katika kichwa uyahifadhi. Kichwa, kuna kichwa chenyewe kilicho na ubongo na akili, halafu kuna macho na kuna na masikizi, kuna masikio. Haya unapaswa ewe Muislamu uyahifadhi kisawasawa. Macho yako yasiangalie haram, macho yako yasiangalie shahwa ya haram, macho yako yasiangalie yale aliyokataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haqqal haya wal batna, na uhifadhi tumbo, wama waa au wama hawa, na yale yaliyokusanyika ndani ya tumbo au yale yaliyozingiria tumbo hilo. Kwa hivyo kuna tumbo, chini ya tumbo kuna tupu au alfarju, tupu. Hifadhi tumbo lako na hifadhi kilichoko karibu na tumbo ambayo ni tupu ya Muislamu. Hayo ukishahifadhi, ndipo hapo utakuwa umemstahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haqqal haya. Angalia kinachoingia ndani ya tumbo lako, kumeingia nini? Kila tonge, kila shilingi, kila aina ya riziki inayopita ndani ya tumbo lako iulize kumeingia nini, halal au kumeingia haram. Kwa sababu bila ya kuwa na haya, bila ya kuwa na hofu, Muislamu ataingia katika grupu ile aliyoitaja Mtume alayhi salatu wasalam, la yubali almar'u, mwanadamu hajali, mimma akhadha minhu, mali anayoichukua katika wakati huo, amin alhalali am min alharam. Shair wa Kiarabu anasema, idha lam takhsha aqibata al-layali, idha lam takhsha aqibata al-layali wa lam tastahi fasna' ma tasha'u, idha lam takhsha aqibata al-layali wa lam tastahi fasna' ma tasha'u. Kama huogopi, kama huchelei yale mambo yatakayokusibu baada ya masiku kupita, aqibata layali, baada ya masiku, baada ya miezi, baada ya miaka, wewe unakula haram mwaka, miaka miwili, miaka mitano, miaka 10, Muislamu anakula riba. Miaka 20 Muislamu riziki yake inatokamana na haram, yuauza merungi ndio apate kupata riziki, au duka lake alikodishia wauzaji miraa, riziki ya haram. Wamuuliza hata habari hana. Miaka 20. La yubali idha lam takhsha aqibata layali wa lam tastahi fasna' ma tasha, basi fanya unalotaka, endelea kufanya unalotaka, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusubiri na hisabu yake fi dunya wal akhirah.